Yes, mimi ni Amri Mwingwa na hii ni Amri TV Online. Kama bado hujasubscribe, please bonyeza subscribe button hapo chini na itakuja alama ya kengele, utaibonyeza, basi utakuwa kwanza kupata taarifa na video zetu mbalimbali. Sasa leo katika kipindi chetu pendwa cha elimu mtandaoni na kuwa natoa baadhi ya hints au key points ambazo sisi ambao mimi na wewe tunajifunza lugha ya Kiingereza tunaweza tukazitumia kama tips, njia au mbinu mbalimbali ambazo zinaweza kutufanya tukawa bora katika kuzungumza English language, yani lugha ya Kiingereza ya kigeni. Mimi na wewe wote tunajifunza, so tunatakiwa tujifunze pamoja. Ni namna gani unaweza kuunganisha maneno ya Kiingereza ukapata sentensi? Najua una maneno mengi, lakini unashindwa namna gani ya kuweza kuyaunganisha na ukaweza kupata sasa sentensi ukaeleweka. Moja, pengine unaona aibu kutamka maneno, unahisi utatamka vibaya, kitu ambacho kitakufanya usiwe confident, usiwe na kujiamini kwamba unaweza ukatamka neno la Kiingereza popote. Kwa hiyo cha kwanza ni hicho, kwamba una maneno mengi lakini unashindwa kuyatumia. Sasa unahitaji ufanye nini ili uweze kuyatumia maneno ambayo unayo na uya connect yaweze kuleta maana, na watu ambao wanakuzunguka waweze kuona kwamba fulani bana anaweza angalau kidogo kuweza kuwasiliana kupitia lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo sasa ukitaka kuconnect maneno, kwanza kitu cha msingi sana lazima ujue, tip number 1, mfumo wa Kiingereza, muundo wa sentensi za Kiingereza unaanza mara nyingi na kitu kinaitwa nomino au kiwakilishi, ambayo kwa Kiingereza wanasema subject, ambayo ni noun or pronoun. Ambapo tunaposema noun tunaongelea majina. Tunapotaja majina ya mikoa, majina ya mahali, majina ya watu, vitu kama hivyo, jua, vitu kama hivyo. Kwa hiyo majina yote hizo ni nomino. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba ukitaka kutamka neno sentence ya Kiingereza, kwanza unaanza na nomino au kiwakilishi. Sasa nomino nimesema ni majina. Kwa mfano Dar es Salaam, New York, Johannesburg, Tanzania, Dodoma, Kenya, whatever it is, hiyo ni noun. Kwa hiyo put a word there. Sema, let's say, tuseme jina la mtu ambaye ni Juliet. Let's say Juliet. Start with the word Juliet. Write a word Juliet. Andika neno Juliet, sawa eh? And then pronoun. Sasa tunaposema pronoun tunamaanisha kiwakilishi. Sasa hii Juliet ukiitoa unatakiwa uweke pale kitu ambacho kinawakilisha Juliet. So instead of Juliet we say she. She inamwakilisha mwanamke, mtu mwenye jinsi ya ke. Kwa hiyo tunasema she tunamaanisha Juliet. Kwa badala ya kusema Juliet unaweza kusema she is. Are we together? Nadhani hapo tunaenda sawa. Kwa hiyo si sahihi kusema Juliet she is. Hiyo haiko sawa. Lakini ni sahihi kusema she is. Wakati huu tunamjua huyo mtu kwamba tunaongelea hapa she huyu ni Juliet. Lakini kama tutaki kusema she tunamaanisha Juliet. That is one. Together. Sasa chukua neno lako, chukua she na Juliet. Tumia mojawapo. Tuanze na Juliet. Juliet is, lazima uwe hapo na neno is. Hicho ni kitenzi kisaidizi. Is doing what? Sasa kuna kitenzi kikuu ambacho kwa mfano clean. Clean sasa ni kusafisha. Kwa hiyo tuseme Juliet is cleaning. Tunasema cleaning kwa sababu tunaweka ing. Kwa hiyo ukishaanza na subject ambayo ni noun na pronoun, unafuata sasa nini? Unafuata verb, kitenzi. Kitenzi kwamba Juliet anafanya nini? Kitendo sasa ndo kinakuja. Unasema Juliet is cleaning. Cleaning. Kwa hiyo is na cleaning zote ni vitenzi, lakini katika mfumo wa lugha wataalamu wenyewe is ni kitenzi kisaidizi, lakini inaweza kusimama kama kitenzi. Kwa hiyo ni kama useme Jenny is beautiful. Is imesimama kama kitenzi. Si tumeelewana? Yes, yani ni kama kitenzi fulani ambao kapo hapo kinaelezea how it is. Are we together? Kwa hiyo that is. Lakini vile vile wengine wanasema wataalamu wenyewe ni vitenzi visaidizi. Leo hapa mimi nipo kukwambia kuhusu Jinsi gani unaweza kuunganisha hayo maneno. Kwa hiyo chukua Juliet is cleaning what? What ndio swali la mwisho ambao wanasema ni object. Sasa Juliet is cleaning what? Juliet is cleaning labda let's say a classroom, or is cleaning a window, is cleaning a mirror, or whatever it is, is cleaning a house. Safi. Kwa hiyo kwanza connect namna hiyo. Kwa hiyo unachukua neno Juliet ambao ni noun, unachukua is cleaning ambao ni verb, what swali la mwisho is cleaning a house. That's it. So for the tips unaweza ukafanya ukaweza kuimprove day after day, siku hadi siku, inakusaidia kuweza kuimprove. Charles, kama bado hujasubscribe, mimi ni Amri Mwingwa, bonyeza subscribe button utapata updates mbalimbali. Let's go. Good.